Mapungufu ndani ya mifuko ya hifadhi za jamii, lakini pia usumbufu ambao wanapata watumiaji wa mifuko ya hifadhi za jamii. Dar es Salaam, mwenzangu ni Yusufu Kamote, mimi ni Leonard Mapuli, na hii leo basi nimemwalika hapa asubuhi hii Mwalimu Gelana Majaliwa, yeye ni mchambuzi, nitakuwa naye hapa, lakini pengine baadaye nitakwenda kuzungumza na Kamote Dar es Salaam kupata kujua yeye yuko na mgeni wetu nani hapo, atambulishie mgeni wake. Lakini yako mengi mtazamaji, katika ile ambayo tunakwenda kulizungumza asubuhi hii, ikiwemo swala zima la fao la kujitoa. Utakumbuka mwaka 2012 bungeni Dodoma kulikuwa na mvutano wa sheria, mswada wa sheria ya fao la kujitoa ambao mpaka leo bila shaka bado uko unaelea, lakini unaumiza wafanyakazi. Lakini pia kuna kuangalia vyombo ama mamlaka za kudhibiti mifuko hii zinafanyaje kazi, lakini pia sheria inawabanaje pengine waajiri katika kuhakikisha kuwa wafanyakazi ama watumishi wao wanawekewa pengine mafao yao hayo. Lakini pia kuna kuangalia namna ambavyo mafao yao yanatoka. Wengine wanalalamika kuwa mpaka ustaafu. Sasa ni shida ambayo wanaiona watumiaji wa mifuko mingi ya hifadhi za jamii. Lakini pia mifuko hii imekuwa haizingatii gharama za kupanda kwa maisha ama kushuka. Kwa hiyo yako mengi ambayo nitakwenda kuiangazia hapa, lakini pia mwenzangu Dar es Salaam Yusuf Kamote naye bila shaka atakuwa nayo mengi. Habari ya asubuhi Mwalimu Majaliwa, karibu sana.
Nzuri sana, asante, nashukuru.
Naam. Yusufu Kamote, Dar es Salaam hapo sijui kukoje, labda bado homa ya pambano la Simba na Yanga jana bado mnayo, pengine ni Kamote, habari ya asubuhi.
Nikusalimu na nikushukuru kimsingi kabisa mwenzangu pale Mwanza Leonard Mapuli, na nikutabanishe kama swali lako ulivyouliza mapema kabisa kwamba hali ya Dar es Salaam ni shwari kwa matokeo tuliyopata jana kati ya Yanga na Simba watani hawa jadi. Hali imekuwa shwari, jiji limepunguza kelele zile za siku mbili kabla ya mchezo. Sasa tuko katika hali salama kabisa na weekend ni nzuri, hali ya hewa ni nzuri kabisa kwa jijini Dar es Salaam. Ndugu mtazamaji, kwa unyenyekevu mkubwa sana ni kukaribishe katika kipindi chetu hiki kwa upande wa hapa katika studio zetu za Ada Estate jijini Dar es Salaam. Kwa jina naitwa Yusuf Kamote, nitakuwepo kwa upande wa huku nikishirikiana kwa karibu kabisa na mwenzangu Leonard Mapuli, na kimsingi niwashukuru kabisa na mwalimu hapo kama mlivyotangulia katika kutufungulia mada yetu hii siku ya leo katika kuangazia mapungufu yaliyopo ndani ya mifuko ya hifadhi za jamii. Tuna mifuko mingi, takriban mifuko si chini ya 6, na mifuko hiyo imegawanyika katika nani mbalimbali. Lakini kwa hapa upande wa Dar es Salaam leo nitakuwepo na meneja wa kanda ya Dar es Salaam kupitia mfuko mmojawapo kati ya mifuko hii ya hifadhi za jamii. Tumekuwa na bahati sana kukutana na mwenzetu kutoka katika mfuko wa pension ya wafanyakazi serikali za mitaa LAPF, kama nimekosea atanisahihisha baadaye. Lakini tunaenda kuangazia mapungufu haya. Kama tunavyofahamu, msingi mkubwa katika mifuko hii ni kuondoa umaskini, kupunguza na hata kunani kabisa, ili kumkidhi haja ya mwananchi wa Tanzania katika kupata mahitaji yake mbalimbali. Tutaenda kuyajua mengi, yapi mapungufu. LAPF ni kati ya mifuko mikongwe kabisa hapa nchini kwetu Tanzania. Siku mbili au tatu zijazo, LAPF inafikisha takriban miaka 70 tangu ianzishwe. Ni yapi ambayo wamekutana nayo, changamoto zipi, mafanikio ipi na jinsi gani kama mfuko wameweza kukabiliana nayo? Tutaenda kuyajua hayo. Kwa sasa nimkaribishe dada yetu au mama yetu Amina Kassim ambaye ni meneja kanda ya Dar es Salaam katika mfuko huu wa LAPF. Karibu sana. Dada Amina, tumeona wenzetu pale Mwanza wameanza kufungua vizuri, tumeangalia baadhi ya changamoto ikiwemo katika lile lilikuwa linadiskasiwa pale bungeni kuhusu swala la kujitoa ambalo mpaka sasa halijafanyiwa maamuzi na mambo kadha wa kadha. Kwa upande wenu, kwa hizi changamoto za mwanzo tu wenzetu walitufungulia pale Mwanza, nyinyi mnakabiliana nazo vipi?
Asante ndugu mtangazaji, nimefurahi kwanza mada hii imekuja kipindi ambacho kama ulivyotangulia kusema kwamba mfuko wa pensheni wa LAPF unasherehekea siku mbili zijazo katika mkutano wake mkuu wa wadau wa saba miaka 70, na tukiwa na kauli mbiu ya ukuaji na kwa miaka 70 ya ukuaji na huduma bora kwa wanachama. Na kauli mbiu hii inakuja moja kwa moja pia na mapungufu ambayo yametokea. Huwezi kuwa na ukuaji na huduma bora kama hakukuwa na mapungufu. Yale mapungufu ambayo tumekuwa tukiyaona ndio tumekuwa tukiyaboresha siku hadi siku, na hivyo kuleta huduma bora kwa Nimemsikiliza vizuri pale Mwalimu Mapuli akiongelea mapungufu ya hifadhi ya jamii, na katika mambo ambayo aliyazungumzia mojawapo ni kwamba michango ya labda ya wafanyakazi haiendi vizuri, labda watu wafanyakazi hawapati mafao yao, wanakaa muda mrefu hawayapati, labda wanastaafu wakiwa na miaka 55 au 60. Ameongelea pia miradi ambayo wanachama inafanywa na mifuko ya hifadhi ya jamii, na pengine na amesema miradi ile haiwafaidi sana wanachama yeye alivyoona. Lakini sisi tunasema LAPF, na hii kauli ndio ambayo tunasema baada ya miaka 70 ya ukuaji na huduma bora kwa wanachama. Mapungufu yaliyoonekana tumezidi kuboresha, yani tumeyafanyia kazi na kuzidi kuboresha huduma za wanachama. Kwa mfano, tuligundua kwamba mwanachama akishapata lile kwa sheria ya mwanzo anastaafu ndo anapata pensheni yake ya miaka akiwa na kwa akistaafu kwa hiari miaka 55 au akistaafu kwa lazima miaka 60 anakuja kupata ile fao la uzeeni, lakini hapa katikati anakuwa hafaidiki sana na yale mafao. Kwa hiyo sisi katika kuyafanyia kazi yale mapungufu ili kumfanya mwanachama aweze kuenjoy vitu yale mafao bado akiwa kazini, kuna mafao mbalimbali ambayo tumeanzisha ili mwanachama aweze kufaidika nayo. Kwa mfano, tuna fao la maternity ambalo mwanachama mwanamke anaweza kulifaidi akiwa bado yuko kazini hajastaafu. Akijifungua anapata lile fao la maternity ambalo linakuwa ni 100% karibu na 30 ya mshahara wake, basic salary yake. Lakini pia hivi karibuni tu kama miezi miwili iliyopita tumeanzisha fao la mkopo wa elimu, huduma ya mkopo wa elimu kwa wanachama. Bwana Mapuli pale amezungumzia kwamba labda hii mifuko ya hifadhi ya jamii ingekuwa inatoa mikopo kwa wanachama wake. Sisi tunafanya hivyo na tumeanzisha hii huduma. Kwa hiyo mwanachama wetu anapata msaada wa kupata mkopo wa elimu kwa ajili ya kwenda kusoma, kitu ambacho
Kimsingi tukiangalia hapa hapa kwenye swala la elimu, ni changamoto ipi hasa mlikutana nayo au mapungufu yapi mliyaona mpaka mkaamua kuja na aina hii?
mapungufu tuliyaona kwamba wanachama wetu wengi wanahitaji kwenda kusoma, lakini serikali imezidiwa. Kweli kuna loans board, lakini pia haikidhi mahitaji ya watu wa Tanzania wote. Waajiri pia wanasomesha kwa watumishi wao, lakini pia inakuwa haikidhi wanachama watumishi wake wote. Kwa hiyo kukawa wanachama wetu tukaangalia ni namna gani tuwasaidie, kwa sababu walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo sisi mfuko wa pension wa LAPF, nafikiri sisi pekee yetu ambao kwa sasa hivi tunatoa hilo fao la kuwasaidia wanachama wetu mkopo wa elimu. Lakini nizungumzie kidogo kwenye swala la miradi. Bwana Mwalimu pale Mapuli amesema miradi hii pengine haiwasaidii wanachama. Hii si kweli. Mwanachama anapostaafu akiwa na miaka 55 kwa hiari au kwa miaka 60, tutamlipa pension. Na kwa formula ambayo LAPF inayo, mwanachama huyu atalipwa zaidi ya mara 3.5 ya michango yake. Sasa hii mara 3.5 ya michango yake inatoka wapi? Inatoka kwenye miradi ambayo tunakuwa tumewekeza kwa muda mrefu, ndio sasa akishafika umri wa kustaafu analipwa. Kwa hiyo miradi hii ina faida kubwa sana kwa wanachama. Lakini pamoja na hayo, kwa formula hii ya LAPF ambayo ni nzuri sana kwa wakati huu, huyu mwanachama atalipwa ile monthly pension mpaka Mungu atakapomchukua. Sasa hii nayo pesa anayolipwa monthly pension ambayo amekaa nyumbani anafanya kazi itatoka wapi? Imetoka katika hii miradi. Faida inayopatikana kwenye miradi ya uwekezaji ndio analipwa mwanachama. Kwa hiyo kwenye swala la miradi mwanachama anafaidika nalo vizuri sana, na tunatakiwa tufanye miradi mingi, tuwekeze kwa sana, ili huyu mwanachama wetu kila siku tuweze kumboreshea huduma. Lakini pia kuna kitu kingine nilikuwa napenda kuongezea kwenye haya mapungufu. Bwana Mapuli pale amechanganua vizuri tu kwamba wanachama hawa wanapopata haya mafao penginepo hawayatumii vizuri. Sisi tuliona hilo pungufu. Tuliona hilo pungufu na sasa hivi tukifanya semina zetu, kwa sababu kwa kiasi kikubwa tunatumia muda wetu mwingi kuwaelimisha wanachama wetu kuhusu mafao yetu, lakini katika kila semina ambayo tunatoa kuhusiana na kuwaelimisha wanachama wetu pia kuna mada ya pre-retirement planning, maandalizi kabla ya kustaafu. Na kwa kweli wanachama wetu wengi wamefurahia hii mada. Tulikuwa tunatoa mada kule Tunduru, kuna mwanachama mmoja alisema kwa kweli katika kitu kikubwa ambacho leo nimefaidika nacho ni hii mada ya maandalizi kabla ya kustaafu, kwa sababu wamewaona wenzao pia wamewashuhudia wakizitumia zile hela vibaya. Kwa hiyo tunafanya hivyo kama mfuko wa hifadhi ya jamii wa LAPF, na ndio maana tunasema kwamba miaka hii ya 70, miaka 70 ya kusherehekea kuwepo, tunasherehekea ukuaji, lakini pia na huduma bora kwa wanachama wetu.
Lakini kimsingi kabisa tukijikita hapo kwenye swala la elimu, ni jambo lilokuwa wazi kabisa kwa nchi yetu Tanzania, wafanyakazi wetu bado ni wa aina fulani, hatujawa na elimu ile kubwa sana, hasa kuhusu hii mifuko ya hifadhi za jamii. Kwa upande wenu nyinyi kama LAPF mnahakikisha vipi, pamoja na kufanya semina mbalimbali, lakini kwa kiwango gani ndani ya miaka 70 hii mmewafikia wananchi wa Tanzania katika kuwapa elimu kuhusu mfuko wenu tu wa hifadhi za jamii?
Unawasaidia vipi? Utawasaidia vipi hasa kwa kuwahabarisha na kuwapa elimu ambayo itakuwa mbadala kwao katika kuwasaidia? Kwa upande wenu mmewafikia Watanzania kwa kiwango gani?
Okay. Ni swali zuri. Kwanza kabisa, njia ya kwanza ambayo tunatumia kuwafikia Watanzania baada ya kujua haya mapungufu. Miaka ya zamani ilikuwa ni very rare kusikia mikutano ya wadau, lakini sasa hivi tunasema huu ni mkutano wa saba. Katika mkutano huu tunajadili mambo mbalimbali ambayo yanahusu mfuko na ambayo yanahusu kuwasaidia wanachama. Kwa mfano, katika mkutano wa mwaka huu, mada mojawapo itakuwa ni pamoja na mada zingine, sio tathmini ya mfuko ambapo mwanachama anakuwa anapata taarifa, mada ya shughuli za wanachama, taarifa za fedha, taarifa za uwekezaji, taarifa za fursa zilizopo mbalimbali katika mfuko wa LAPF, wanachama wanaweza kuelimika. Lakini pia kwa sababu tumegundua kule kwenye kustaafu kuna mapungufu, kuna mada ambayo inaitwa umuhimu wa kupanga uzazi kama namna nyingine ya kustaafu vyema. Hizo zote ni elimu. Kwa hiyo kupitia mkutano wa wadau tunawaelimisha wanachama wetu waliopo na wale watarajiwa. Lakini pia mfuko umekuwa ukiendesha semina nyingi sana mbalimbali, semina katika mahala pa kazi na semina katika vyuo. Kwa sasa mwaka huu utakuwa ni mwaka wa 5 tunaenda kutoa semina kwa vyuo vyote vya vilivyopo Tanzania, wale finalist, vyuo vikuu, vya diploma, vya certificate, vyote shirika lina mpango na tumekuwa tukitekeleza hivyo, tunawapitia vyuoni, tunawapa semina. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine utakuta kwamba mwanachama anakuwa ana taarifa na yule mtumishi mtarajiwa anapoenda ofisini anakuwa anajua kabisa kuhusiana na taarifa za mfuko wa pensheni wa LAPF, semina nayo. Na nikuhakikishie tu sasa hivi wanachama wetu wana taarifa. Tuna website, watakwenda kule, atakliki LAPF, atapata taarifa zote za mfuko wetu na hata mifuko mingine.
Sawa, nakubaliana na wewe, kuna njia ya mtandao ambao mnaweza mkatumia, hata niishie kuona website yenu ikiwa mnatoa taarifa mbalimbali, lakini kimsingi tunamzungumzia hapa ni Mtanzania wa kawaida sana ambaye kwa kiwango fulani hatujafika hata asilimia 35 ya wanaotumia hivi kompyuta na wenye uwezo wa kutafuta hizo website na kuweza kuangalia nini yaliyomo. Na hasa hapo hapo nikibaki, bado hata lugha ambayo inatumika katika website nyingi ikiwemo yenu pia ni lugha ya Kiingereza. Kiasi sidhani kama Watanzania wengi wanaelewa lugha hii. Lugha mtambuka kwa Watanzania wengi ni lugha ya Kiswahili. Hamuoni hii ni dosari pia na ni pungufu mojawapo katika kuhakikisha kwamba habari inawafikia wateja wenu?
Ni dosari kidogo, lakini katika sisi kwa mfano vipeperushi vyetu vyote huwa ni vya Kiswahili. Na kama nilivyokuambia awali, tunaenda kutoa semina kwa lengo sasa ya hao. Unajua, kwa mtazamo ule wa zamani, wanaotakiwa kuchangia katika hii hifadhi ya jamii walikuwa ni wafanyakazi wa sekta rasmi na sio sekta ile ambayo sio rasmi. Lakini kwa mtazamo wa sasa hivi tunakwenda mpaka kwenye sekta ambayo sio rasmi. Tumefanya semina nyingi, tuna kwa makundi mbalimbali haya ya kawaida kabisa. Tunakusanya bodaboda, tunawafanyia semina. Tunakusanya vikundi mbalimbali labda sokoni, tunawafanyia semina. Na matangazo ambayo tunayatoa kwenye radio. Na tunafanya hivyo kuhakikisha Mtanzania yule wa chini anapata ile elimu ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa sababu sasa hivi mtizamo wa kidunia ni social security for all. Kila mtu anatakiwa awepo katika social security, wale ambao wako kwenye sekta rasmi na wale ambao wako kwenye sekta ambayo sio rasmi. Na kulitekeleza hilo tuna mfumo wa uchangiaji wa hiari. Sasa ili mtu aweze kuingia katika mchango wa hiari lazima umpe elimu. Kwa hiyo tunalitekeleza hilo. Japo Roma haijengwi siku moja, lakini tumeshaanza kitambo kutoa elimu kwenye kada zile ambazo hazipo katika sekta ambayo sio rasmi.
Ni kweli Roma haijengwi kwa siku moja, lakini mfuko wenu ni kati ya mifuko ambayo imeanza hata kabla ya uhuru wa Tanzania, Tanganyika na hatimaye Tanzania. Lakini katika uhalisia wa kawaida, labda unaweza kutuambia na kwa faida ya mtazamaji, lengo kuu au lengo mojawapo ambalo kwa upande wangu nalifahamu ni la mifuko hii ya hifadhi za jamii ni kuhakikisha kunapunguza umaskini na hata kuondoa kabisa. Kwa miaka 70 ni miaka mingi sana. Unafikiri kwa upande wenu kama mfuko mkongwe kabisa kwa hapa Tanzania, pamoja na kuangalia mapungufu ya mifuko hii, lakini kwa upande wenu mnaweza kutuambia mmechangia kwa kiasi gani katika kuondoa umaskini?
Tumechangia kwa kwanza kumsaidia huyu mwanachama ambaye tayari amekuwa yupo katika mfuko wetu wa hifadhi ya jamii. Na tunapunguza ule umaskini ukiangalia mafao ambayo tunayatoa. Nimesema hapa kuna fao la elimu kwa mwanachama. Kwa hiyo mwanachama kama ana certificate atakwenda kuongeza diploma na degree. Kwa hiyo sasa kipato chake pia kitaongezeka, kwa sababu atakaporudi na diploma au degree hatopata tena mshahara ule ule. Mshahara wake utakuwa umeongezeka, ataweza kupata kipato ambacho kitaweza kumsaidia yeye na familia yake kwa jumla. Lakini pia tuna michango kupitia SACCOS ili kumpunguzia umaskini wa kwenda kukopa kwenye riba kubwa. Sasa tunasema tutoe SACCOS kwa wanachama wetu katika eneo lao la kazi. SACCOS ambayo michango hii itakuwa na riba ndogo, afu atamkopesha mwanachama naye kwa riba ndogo, hatapata riba kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itampunguzia Kipato kizuri zaidi. Tunatoa mikopo ya nyumba kwa wanachama wetu ambao wamefika miaka 55 kustaafu. Pia tutampunguzia Bwana Majaliwa pale alisema wanakuwa hawaendi kujenga nyumba, wanachezea zile pesa. Sisi mkopo wa nyumba kupata mpaka uonyeshe hati ya nyumba na unakwenda kujenga wapi na ramani. Ni mkopo kidogo na masharti kidogo kidogo, lakini tunataka kuhakikisha kwamba huyu mwanachama anakwenda kujenga hii nyumba. Lakini pia tunatoa mafao kama haya maternity kwa mtumishi wa serikali ambapo mambo yako safi, hatuna shida, lakini kule private kuna vituko vyake. Au tunashuku huyu mama ni mama ntilie, mwanamke ambaye anaifanyia kazi zake mwenyewe na ameamua kuwa mwanachama wetu, atakapokuwa ameenda kujifungua hawezi tena kufanya ile kazi ikampatia kipato. Kwa hiyo fao la maternity litamsaidia kupunguza umaskini pale nyumbani, kwa sababu atakuwa amelipwa kile kipato kitaweza kuishi yeye na mtoto wake. Amezungumzia swala la kujitoa kwamba ni fao ambalo linakatazwa, lakini kwa namna moja au nyingine fao hili la kujitoa linaweza ikawa linapunguza umaskini, kwa sababu sisi Tanzania hatuna ile ule mpango wa unemployment benefit, hatuna. Sasa huyu mwanachama ameacha kazi, amefukuzwa kazi, kwa namna moja au nyingine imemkuta kwamba hana kazi, anaishi vipi? Maana lazima tuangalie pande mbili za shilingi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine itamsaidia hii pesa labda kwenda kuanzisha biashara, labda kwenda shule ili akirudi aende tena akapate kazi nyingine na namna na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna fao la invalidity. Mwanachama huyu kwa namna moja au nyingine ameshindwa, amepoteza uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia 75. Bwana Kamoti, tuko hapa kwa sababu tu wazima wa afya tele, lakini kama hatuna uzima wa asilimia 75 huwezi kufanya kazi. Kwa hiyo huyu mwanachama atalipwa hii pension, atalipwa pensheni yake ya mkupuo na atalipwa pensheni yake ya kila mwezi mpaka Mungu atakapomchukua. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine atakuwa tumempunguzia huyu mwanachama umaskini. Lakini pia kuna hili fao la mirathi. Mwanachama kwa bahati mbaya amefariki, ameacha huku nyuma kizazi chake na familia yake ambayo ilikuwa inamtegemea, na yeye pia atalipwa lile fao la mkupuo, lakini na familia yake watalipwa hili fao la kila mwezi la monthly pension. Na kwa kuongezea tu, mtoto ambaye atamwacha hata kama ana siku 3 atalipwa hili fao mpaka miaka 18 kama hasomi, lakini kama anasoma mpaka miaka 21, lakini kama huyu mtoto ni kilema mpaka miaka 25. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine familia umaskini utakuwa umepungua, kwa sababu wataweza kwenda shule na baadaye kuweza kufanya kazi kujipatia kipato chake.
Lakini tukisanjari katika maeneo haya haya, hebu tuangazie kuna habari zinasambaa na zinasambaa kwa kasi sana. Si na uhakika kwamba nimefanya kazi muda mrefu sana katika hizi mifuko ya hifadhi za jamii, unaweza ukanisaidia, ingawa sitegemei kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu husika zaidi wa swali hili ni wadhibiti wa mifuko wa SSMA, lakini unaweza kutusaidia pia. Kuna hoja inajengwa kwamba kuna mifuko inaruhusiwa kukopesha na kuna mifuko hairuhusiwi kukopesha, lakini sheria ni moja. Sasa hapa kuna ukweli kiasi gani kwamba sheria ambayo mifuko ya hifadhi ya jamii nayo amoni inaingilia taasisi za fedha ikiwemo mabenki katika kuingiza service ya kukopesha, au na waraka una ukweli wowote kwamba kuna mengine inakopesha mengine haikopeshi? Kuna ukweli wowote katika hili?
Kwa ufahamu wangu sidhani kama kuna ukweli kwenye hili. Nimetamka neno sidhani kwa sababu kwa haraka haraka nikiona mifuko yote ina element ya hii mikopo midogo. Tunasema ni huduma SACCOS, SACCOS kumsaidia mwanachama. Ni huduma. Kwa hiyo sina uhakika, lakini ninajua mifuko karibia yote ina hizi huduma ndogo ndogo za mikopo midogo midogo kwa wanachama. Kwa mfano kama sisi kama hapo sasa tuna hiyo elimu kwa mikopo ya elimu kwa wanachama wetu ya kwenda shuleni, kwa na vyenyewe ni mikopo. Sasa sijui na nina uhakika kwa faida ya elimu isipokee. Kwenye kuingilia taasisi za kifedha sina uhakika sana kama tunasaidia. Sisi tunachosema kwamba tunatoa huduma kwa wanachama wetu kuwasaidia waishi maisha mazuri zaidi, na ndio maana tunajitahidi kuwekeza vizuri, kwa sababu tunapopata faida nzuri ndio tunaweza tukamhudumia mwanachama wetu vizuri.
Tutarejea kwako ndugu mtazamaji. Kwa sasa nisome ujumbe wako ambao umetutumia katika ukurasa wetu wa Facebook kupitia Tuongee Asubuhi Show, na ni moja kwa moja nianze kwa kumwangazia ndugu yangu Ludovic Peters wa Mkinga Hospitali, Mkinga Tabora. Anasema pamoja na ukweli kwamba mifuko hii ya hifadhi ya jamii mingi imetawaliwa na urasimu na usumbufu mkubwa pale mwanachama anapofuatilia mafao yake. Mimi niliyekuwa mwanachama mfuko wa NSSF nimeacha kazi hivi majuzi Na kulipwa mafao yangu bila usumbufu wowote. Nashukuru sana kwa hilo ndugu yangu Zilahenda Mgozi Mzungu kutoka Geita. Mimi ni mwanachama, lakini kwa ujumla imekuwa nawaona walio wengi hupata usumbufu, hasa mwanachama anapofariki. Warithi husumbuka sana kupata haki zao, ila kwa walio hai kidogo nafuu. Asante sana ndugu Kumbuka Boniface wa Bukoba Ukerewe, Mwanza, Tanzania. Napatikana mkoani Tabora kwa sasa. Asante. Anasema okay, mimi sio mwanachama, ila usumbufu huwa upo pale mhusika anapopoteza uhai wake kuhusu malipo kwa wanachama na familia, kwa ndugu na wa huyo marehemu, huwa inaleta sana mambo ya ajabu. Kwa mfano mimi imewahi kutokea kwa mzee wangu alipofariki maisha mwaka 2007 mwezi wa 6, mpaka leo kuhusu madai yake bado mzee anafuatilia. Hao watu ni wasumbufu sana, haijalishi serikali au la, wote ni shida, wakitisha tamaa kwa wafiwa. Yangu ni hayo kwa leo, asante sana. Ndugu Mara Mbolea wa Dar es Salaam anasema changamoto kubwa ni moja, waajiri wengi hawapeleki michango ya wananchi kwa muda mwafaka. Mbili, muda wa kupata mafao kwa mwanachama husika unaweza kuambiwa ni miezi 6, ila uhalisia ni zaidi ya miaka 3. Mifuko kuikomesha serikali pesa za wanachama, utitiri wa mifuko isiyokuwa na tija, huduma kwa wateja pindi anapotaka msaada na mwelekeo. Asante sana, rai zako tano hizo zimefika vizuri sana, na baadaye tutamuuliza hapa mwenzetu wa LAPF kama kuna uhalisia katika hilo. Ni asome ujumbe wako ndugu Shabani Mahanga kutoka Sekondari Generation Pool Ilasa Mufindi. Mifuko ya jamii imekuwa na mapungufu makubwa sana, hasa pale inapofika kumsaidia mtu kunajitokeza usumbufu usiokuwa na maana, hiyo inakatisha tamaa. Asante sana kwa ujumbe wako ndugu yangu Frank Sempombe wa Mbagala, Dar es Salaam. Mimi naona wameshindwa kufuatilia mchango wa watu, michango yao haipelekwi na waajiri. Anazungumzia swala la waajiri. Sasa tutaliangazia baadaye hapa. Ndugu Martin M Mbunda, mimi nipo katika mfuko wa hifadhi ya jamii ya LAPF. Nashukuru sana na mhusika yupo hapa. Naona mapungufu yawe yaliyopo ni kuchelewa kutoa vitambulisho vya wanachama, moja. Pia mafao kwa wadau husika waliopo katika mfuko huo. Anatokea Chato Geita, anaitwa Martin Mbunda. Martin, utapata jibu lako baadaye hapa kwa mgeni wetu ndugu yangu Amina Kassim atatupa majibu yako, kwa sababu katika mfuko huu unahisi atajibu hilo pungufu. Ndugu yangu Otto Katembo anasema huduma za hifadhi ya jamii kwa wastani ziko vizuri. Nashukuru sana kwa ujumbe wako. Ndugu yangu Clement Mtukula anasema Clement Mtukula wa Sae Mbeya ni mwanachama wa LAPF pia, wangefungua matawi mikoani, tunapata shida kujua taarifa za michango yao. Nahisi mhusika amelisikia na atalifanyia kazi hilo. Steven Peter Zehe wa Songea, hii mifuko ya hifadhi ya jamii kwa sasa inaingiza faida nyingi. Sijui kwa nini sigawe faida inayopatikana kwa wanachama wao, kwa sababu michango ya wanachama ni kama hisa, sio kusubiri mpaka wastaafu. Ni ujumbe wake na ni wazo lake, nadhani limefika kwa wahusika na baadaye tutadiscuss kuangalia jinsi gani inaweza kuwezekana hilo. Ndugu yangu Lucas Silasi Nyaite, serikali iache kukopa mifuko hiyo. Hii imekuwa ikichangia mifuko kukosa hela pindi wanachama wanapostaafu. Tutapata uhalisia wake. Tuna moja mfuko wa hifadhi ya jamii ambao ni mkongwe kabisa hivi, tutapata majibu yake hapa kama washawahi ku experience kitu kama hichi. Ndugu yangu Jumanne Athumani Lukoba wa Usinge, Tabora, wanachama hukumbana na vitu vya ajabu kama kupotewa pesa zao kwa wakati. Sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini anasema kama kutopewa, asante, kutopewa pesa zao kwa wakati mara baada ya kustaafu kazi, yani kupata mpaka utoe rushwa wakati pesa ni zako. Tutapata pia majibu. Ni moja ya changamoto ambazo zipo, na leo ni siku ambayo kupata majibu hapa, kwa sababu tunao wawakilishi wa mifuko hiyo. Ndugu yangu anaitwa Jumanne Michael, mwanaharakati wa Nzega, Tabora. Mimi si mwanachama mfuko wowote, ila kwa mara kadhaa nimeshuhudia usumbufu wakati wa kufuatilia mafao ya wanachama kwa baadhi ya wanachama wao. Asante sana ndugu yangu Juma. Ndugu yangu Aquino Msombe toka Uyole, Mbeya, mifuko hii mingi inatoa huduma zake chini ya kiwango tofauti na makato yake kwa wanachama. Hilo linapoteza imani ya jamii kwa mifuko hiyo. Ni vyema kanuni na taratibu Upya likachunguzwa upya na kurekebishwa. Asante sana ndugu yangu Adam Omar Mhando anasema PSPF kwa nini hawatoi fao la elimu? Bodi ya mikopo haiwapi kipao mbele ya watumishi, hivyo ni vyema mifuko ya hifadhi ya jamii ingetoa fao la elimu ili kuwapa fursa wanachama wake kujiendeleza. Asante sana ndugu yangu Lama Mwalimu wa Kahama, ni mimi mwanachama mfuko mmoja wapo, lakini changamoto ni nyingi ambazo ni kama zifuatazo. Anasema moja, kipato ni kidogo sana, hivyo mafao pia ni kiduchu sana, pamoja na kuchangia kwa kipindi kirefu. Mbili, anasema mifuko imevamiwa na makada wa vigogo wa nchi kujichotea mapesa katika mifuko. Nasikia mifuko hii, anasema nasikia mifuko hii imefilisika, ndio maana sasa kila kukicha sheria zinarekebishwa ili kuepuka aibu. Eti tunaambiwa wanaongeza tija, huu ni utapeli tu. Ni hisia zake. Sasa ana ujumbe wake watatu, anasema mifuko hii inafanya biashara cha ajabu, wanachama hawapewi contribution return. Asante sana, ni ujumbe wake ndugu Lama, mrefu sana, lakini kwa wengine wengi, kwa sababu ujumbe ni mwingi sana. Nisome ujumbe wa mwisho kwa muda huu, na pindi nikipata nafasi kwa muda unavyoendelea nitasoma pia ujumbe wako, nikusihi uendelee kutuma tu, lakini kwa sasa nimalizie na ndugu yangu Lawi Lulandala tokea Songea, Tanzania. Hiyo mifuko ya jamii mara nyingi imekuwa na usumbufu mkubwa wakati wa kutaka kuchukua pesa yako hainufaiki na jamii. Nirejee kwako Amina. Ujumbe mwingi tunausoma tunaupata kutoka kwa wananchi, malalamiko makubwa sana imekuwa ni jinsi gani pesa hizi zinamfikia mwananchi na ni muda gani unachukuliwa ukizingatia na zile taratibu ambazo mnakuwa mmejiwekea. Mifuko mingi sana nadhani inasema ni miezi 6 na si zaidi ya mwaka, lakini malalamiko mengi sana katika kwa comment za wananchi hapa inaonekana muda huu unapitishwa mbele, ile wanasema inaweza kwenda hata miaka 3 na zaidi. Hili lina uhalisia gani katika mfuko wenu?
Swali zuri sana. Kwa bahati nzuri sana katika mfuko wetu, kwanza tuna sera ya kulipa jana. Yaani unastaafu leo unalipwa jana, kwa maana kwamba yule mstaafu ambaye anakaribia kustaafu tunampa taarifa miezi 6 kabla. Miezi 6 kabla kwamba unastaafu, tunaomba tupate application yako. Na wengi sasa hivi wameshaigundua hilo, kwa hiyo analeta application yake mapema kuiangalia kama itakuwa ina matatizo, basi tunarekebishana ili kumwezesha huyu mwanachama alipwe mapema. Na hili pia limethibitishwa na CAG. Alifanya tathmini katika mifuko yote ya hifadhi ya jamii, basi akasema mfuko wa LAPF at least pamoja na changamoto zilizopo, wenyewe unaweza ukalipa kwa haraka ukilinganisha na mifuko mingine.
Angalia changamoto nyingine ambayo imesemwa na mwenzetu wa pale Anto Martin Mgunda, anasema mnachelewesha sana kutoa vitambulisho. Hii ni changamoto ambayo mapungufu ambayo mnayo katika mfuko wenu. Ina uhalisia gani katika hilo kama meneja wa kanda hiyo?
Imekuwa bahati mbaya sana kwake kwa ndugu Mgunda, na nimtake radhi, na nafikiri meneja wa kanda ya Ziwa ananisikia. Mara nyingi sisi tunapenda kutoa vitambulisho, tunapokwenda kukuseminisha tunatoa vitambulisho hapo hapo, na kama hatutaweza kutoa hapo hapo, basi tukisharudi tunafanya utaratibu wa kuvitengeneza na kuvirudisha, kwa sababu tuna ofisi za kanda na tuna ofisi za liaison kwa karibu. Sasa imekuwa bahati mbaya sana kwake kutopata kitambulisho, nimtake radhi kwa hilo, na tutamfanyia utaratibu tu baada ya hapa atakipata kitambulisho chake.
Lakini kuna lingine kabla sijasahau, kuna mwingine alisema kwamba mna matawi machache sana hapa nchini, lakini nyinyi ni wakongwe, inakuwaje hivi na mnalishughulikia vipi?
Ndio. Ya, kwa miaka ya zamani historia ilitufunga kwa sababu tulikuwa tunahudumia tu local government. Kwa historia tulikuwa tunahudumia tu local government, serikali za mitaa. Kwa hiyo baadaye ndo tunasema ukuaji na wa huduma, tulikuwa tuna ofisi moja tu Dodoma, baadaye tukaongeza ofisi za kanda 5. Tuna ofisi ya kanda ya Ziwa, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tuna kanda ya Kaskazini, tuna kanda ya Kati, tuna kanda ya Mashariki. Na baada ya sheria mpya sasa, kwa sababu tumeingia sasa katika ushindani, tunaandikisha sekta zote sasa, hatujajibana sasa katika local government.
Na mimi mwanzoni nilinukuu nikasema serikali za mitaa mnashughulikia.
Pale kidogo ulikosea. Sasa hivi ni mfuko wa pension wa LAPF.
Kuna
Ni moja pia ya maboresho ambayo yametokea katika mfuko.
kwa hiyo kile kizingiti cha kusema mnashughulika tu na serikali za mitaa mmeondoa.
Hakipo. Hakipo. Zamani tulikuwa mfuko wa pension wa serikali za mitaa. Sasa hivi ni mfuko wa pension wa LAPF.
Ni lipi hapa ambalo mliliona hasa mkabadilisha kwamba serikali za mitaa huenda kukawa hakuna faida kubwa sana, au ni lipi hasa ambalo lilikuwepo?
Na ni sheria. Zamani mifuko ilikuwa kisekta. Kwa hiyo kila mfuko ulikuwa unahudumia sekta fulani, na sisi tulikuwa tumepangiwa kuhudumia sekta ya serikali za mitaa. Lakini sheria namba 8 mwaka 2008 iliyoleta regulator, katika Sheria ile, moja ya kitu ambacho kilikuwa kimetajwa pale ni uhuru wa mwanachama kuchagua mfuko anaotaka kuchangia. Kwa hiyo sasa kama mwanachama yuko huru, sisi hatuwezi kujibana sasa tu na local government. Kwa hiyo sasa hivi tunaandikisha nani mwanachama kutoka sekta yoyote, na ndio maana sasa ikapelekea tubadilishe jina la mfuko. Mfuko sasa hivi unaitwa mfuko wa pensheni wa LAPF, na hata logo yetu pia tumeibadilisha, na katika mambo ambayo yatafanyika katika mkutano kesho kutwa wadau wa saba ni kuizindua rasmi logo yetu ambayo inaelekeza zaidi kwenye ukuaji wa haraka wa mfuko, sababu pia mfuko umekuwa ukikua kwa haraka sana.
Lakini mimi niombe tu kwa faida ya mtazamaji wangu na hasa washiriki wetu ambao wanatoa ujumbe wao katika ukurasa wetu wa Facebook, wametoa rai yao la kwamba wanaomba sasa msambae nchi nzima ili muweze kuwafikia, na haswa lengo kuu la mifuko hii ya hifadhi za jamii kupitia kwenu ihakikishe linatekelezeka kwa kuondoa umaskini na kupunguza umaskini kwa Watanzania walio wengi.
Na hiyo rai tunaitekeleza kwa sababu tumeanza.
Kwa kupitia mkutano wenu, tafadhali naomba mshughulikie hilo pia.
Sawa.
Lakini kabla tujaenda Mwanza kule, tumalizie swali moja alafu turejee kwa wenzetu pia kwa muda kule. Mnaendelea kufikisha miaka 70 siku chache zijazo. Sasa tushazungumzia mapungufu ambayo kwa upande wenu mmeyaona na kadhalika, lakini kimsingi kabisa unavyofikiri mifuko ya hifadhi za jamii kwa ujumla wake kwa sasa hivi sheria ilivyo na taratibu zenu zinavyoenda, na hasa katika kuelimisha Watanzania wengi zaidi, mwamko wa Watanzania kuingia katika mifuko hii ukoje?
Mwamko ndugu Mtakamute ni mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi watumishi wengi kwanza wanajua haki zao. Akifika tu ofisini anajua anatakiwa kuchangia mfuko wa hifadhi ya jamii. Kama hapo unavyoona, haya maswali yote ni kwa sababu hawa watu wameelimika na mwamko uko mkubwa. Wanapata semina, wanajua, wanaenda kwenye mitandao, wanasoma, wanakuja pale ofisini, wanaomba vipeperushi. Kwa hiyo Mtanzania wa zamani sio wa sasa, anauliza formula, nikistaafu napata nini? Na ndio maana wanauliza hata hii miradi, kwa sababu wanajua pale kuna hela yangu, hii miradi mimi nafaidika nayo. Swali ambalo wanachama wengi bado hawapendi hawalielewi vizuri, niseme kwa namna moja nyingine. Hii miradi sio dividend. Dividend inakuja pale sasa unapokuwa katika haya mafao tunayoyatoa, ndio thamani ya miradi inakuja pale. Kwa hiyo mfuko wako ukiwekeza, shukuru kwamba umewekeza, kwa maana kwamba hela yangu iko salama na nikija kustaafu nitapata pension nzuri, au nitaendelea kufaidika na hizi huduma zingine ndogo ndogo ambazo zinatolewa baada ya kutoka kwenye returns nzuri ya miradi.
Tutarejea kwetu kwa upande wetu hapa Dar es Salaam baadaye. Kwa sasa, kwa muda huu nirejeshe matangazo haya pale katika studio zetu za Elimina Mwanza kwa ndugu yangu Leonard Mapuli. Leonard, mmetusikia tuliodiskasi kwa takribani nusu saa na mgeni wangu hapa. Kwa sasa niwarejeshe na mategemeo yangu kwamba sasa tutachimba zaidi ndani katika kuangalia hizi changamoto, hasa kwa mwakilishi mfanyakazi hapo yupo ndugu yangu mwalimu, atatuenda kutuambia zaidi uhalisia uko vipi kwa upande wenu na mategemeo yenu ni yapi kupitia mifuko ya hifadhi za jamii, hususan kuangalia jinsi gani watu kwa nyakati hii hawa ambao wanastaafu na hawa wanaokaribia kustaafu wanafaidika vipi na mifuko hii, na je, mifuko hii sasa inakidhi haja ya lengo kuu la mifuko ya hifadhi za jamii katika kuondoa umaskini? Kwa sasa nikurejeshe kwako ndugu yangu Leonard Mapuli.
Kamanda, nakushukuru sana, lakini kabla sijapeleka swali lako kwa Mwalimu Majaliwa, nirudi tena Dar es Salaam nimuulize dada yangu hapo Amina amezungumzia swala la mikopo ya nyumba. Amina, huoni kwa umri ambao mmeuweka kidogo bado kuna shida hapo, lakini pia kuna swala ambalo nimeliona katika maoni ya watazamaji wetu wanasemea kuhusiana na miradi, na bahati nzuri nanyi pia mna mradi mmoja mkubwa tu. Kwa nini miradi ambayo mifuko ya hifadhi za jamii mnakuwa mmeanzisha, kwa nini isiwe sehemu ya kuwanufaisha wanachama wenu zaidi, badala yake imekuwa ni kinyume kidogo? Swali la tatu bila shaka litakuwa gumu kidogo, lakini na ningefurahi kupata majibu ya Amina. Serikali inakopa sana kwenye mifuko ya jamii, hili lina ukweli kiasi gani? Pamoja.
Nikushukuru Mapuli kwa sasa, nashukuru kwa kurejesha huku na maswali kujibiwa, kwa sababu ni maswali ambayo yalimlenga moja kwa moja mhusika ambaye yupo katika mifuko hii ya hifadhi ya jamii, lakini tulisahau kuipitia ambayo ilitokana na washiriki wetu katika ujumbe wetu wa Facebook pale walitoa komenti nyingi. Haswa lilikuwa linazungumzia sana sana swala la mikopo ambayo serikali inakopa na ndio inaweza kwa maana moja nyingine, kwa tafsiri zao ni kwamba inafilisi mifuko.
fedha au akiba zenu ndani ya mifuko hii. Lakini ndugu yangu mwenzangu pale Mwanza ameuliza umri ambao mmeuweka katika kutoa hii, hasa katika kutoa hizi nyumba ni mkubwa sana, nadhani sema miaka 55. Lakini ni vipi kwa wengine ambao wanajiunga na mifuko hii hawezi kupata faida hii? Nadhani ndio swali la kimsingi. Lingine nasema miradi inufaishe wateja. Hii miradi mikubwa, lakini pia wanufaishe wateja ambao wapo ndani ya mifuko yetu. Karibu katika swali.
Asante. Nianze na hili la miradi. Naona linajirudia rudia sana. Kama nilivyosema awali, mtu anapokuja kupata pensheni yake, pensheni yako kwa formula ambayo tunayo ni mara 3.5 ya michango yako uliyochanga. Yaani kwa mfano Bwana Kamote, baada ya miaka 30 ya kuchangia katika mfuko wa LAPF umechangia milioni 25. 5% yako au 10% yako na 10% ya mwajiri ni milioni 25. Lakini tutakapokuja kukulipa ile pension tutakulipa zaidi ya 3.5%. Kwa hiyo 25 milioni zidisha mara 3.5. Sasa kile kilichozidi kinatoka wapi? Ndio kinatoka katika hii miradi. Lazima tuwekeze, hatuna namna. Unaanza Bwana Kamote kazi Star TV na miaka 25, unakuja kustaafu na miaka 60, miaka 35 baadaye. Hii hela lazima tuiwekeze ndio tuweze kuja kukulipa. Na kitu kingine nilisema, kuna ile monthly pension ambayo tutakulipa Bwana Kamote mpaka Mungu atakapokuchukua. Umeishi miaka 10, umeishi miaka 20, umeishi miaka 30, lazima ile monthly pension tukulipe. Na ukumbuke saa hizi huchangii tena, umekaa nyumbani, lakini sisi mfuko lazima tukulipe hicho kiasi. Kwa hiyo hii miradi hii ndio inatoa hizo faida. Lazima tuwekeze kwa sababu tunajua tutakuja kukulipa zaidi ya mara 3.5, na kuna ile monthly pension ya kila mwezi. Lakini vile vile tuna mafao, na mkipanga vizuri hii miradi kuna haya mafao madogo madogo ambayo hapa yapo. Lazima sasa muwe na kiasi cha kutosha, muwe na faida ya kutosha ili muweze kuweka haya mafao madogo madogo, ili hizi huduma ndogo ndogo, sio maternity, mikopo ya elimu kupitia wanachama, mikopo ya SACCOS kwa riba nafuu, riba ambayo haitakwenda kwenye kile kwenye ambayo itazidi kwenye mabenki au kwenye hizi institutions zingine za fedha. Tunasema riba ndogo tunakupa ili mwanachama naye afaidike. Na hivi vitu vingine vidogo vidogo tunamzika, sio mwanachama akifariki tunamzika. Kwa hiyo lazima tuwekeze katika miradi. Yaani mfuko wote wa hifadhi ya jamii hauwezi kwenda tofauti na kuwekeza. Lazima wawekeze na lazima tuwe na miradi. Na naomba tena nirudie, tuelewe jamani, miradi ni kwa nia njema kabisa. Lazima tuweke miradi, lazima tufanye miradi, lazima tuwekeze ili tuweze kuwalipa wanachama wetu vizuri na kutoa huduma bora. Ila miradi itakuwa imekwisha. Kwenye serikali kukopa katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Tukumbuke mifuko ya hifadhi ya jamii lazima iwekeze hizi pesa. Na pia tujue mifuko ya yote ya hifadhi ya jamii ina garantia ya serikali. Yote iko chini ya serikali. Kwa hiyo ni tunafanya tu biashara na serikali kwamba watakopa.
Kwa ni ukweli kwamba wanakopa.
Ndio. Wanawekeza. Kwa mfano pale tumejenga chuo kikuu cha UDOM, mifuko yote ya hifadhi ya jamii, lakini kwa garantia ya serikali. Sisi tunajenga, lakini wao italipa zile pesa pamoja na faida. Yaani hawakopi tu kiholela, wanakopa kwa maana halisi. Kwa hiyo ile mifuko ya hifadhi ya jamii yote tumejenga chuo kikuu cha UDOM.
Kwa kimsingi wanafuata taratibu na kanuni ambazo mnazo katika mifuko.
Wanafuata taratibu zote na kanuni zote ambazo zipo kwenye mifuko.
Ni upi uhalisia katika urejeshaji?
Wanarejesha. Na kama hurejeshi ni kama unaofanya biashara na benki. Usiporejesha, si penalty inaongezeka ile interest. Kwa hiyo wanafuata kanuni zote ambazo zinatakiwa ziwepo za fedha.
Ni vipi kwa
Na ni biashara nzuri kufanya na serikali.
mfano anakopa kiongozi wa serikali mkubwa tu au mbunge maarufu tu, lakini katika urejeshaji wake unakuwa mgumu. Nyinyi kama nyinyi mnashughulika naye vipi?
Naomba katika hili nizungumzie tu katika mfuko wa pensheni wa LAPF.
Na
Kwa sheria za mfuko wa pensheni wa LAPF haturuhusiwi kumkopesha individual au mtu mmoja. Kwa hiyo hakuna kesi kama hiyo ya kumkopesha mbunge au kigogo mmoja wa serikali, hakuna, kwa sababu policy hairuhusu, hakuna kitu kama hicho, hakijawahi kutokea.
nikushukuru sana kwa sasa ndugu yangu Leonard Mapuli. Ni mategemeo yangu kwamba mwenzangu amebakisha swali moja tu la kulijibu hapa, lakini kama utakuwa na lingine pindi nitakapokurejeshea utaliuliza ili apate kulijibu pia kwa faida ya mtazamaji wetu.
Kuna moja sijalijibu.
Karibu tulimalizia la mwisho.
La mwisho amezungumzia kuhusu mikopo ya nyumba kwa umri kwamba ni mkubwa. Ni kweli hii ni changamoto ambayo wanachama wetu wote tunapoenda kuelimisha na wametaka kwamba huu mkopo urudi kidogo, lakini sisi tuliweka kwa maana kwamba mwanachama anakuwa anafika miaka 55 Anakuwa tayari sasa amesha qualify kuwa pensionable. Na huu mkopo wa nyumba wa miaka 55, mwanachama anakopa pension yake, anachukua nusu ya pension yake anakwenda kujengea nyumba. Sisi tunachokifanya tunahakikisha tu kwamba mwanachama huyu ana vigezo vyote vya kuweza kuchukua hii pension yake kwenda kujenga nyumba. Lakini nasema niichukue kama changamoto, labda tuifanyie kazi, lakini kwa maana halisi ile awali sisi tuliona inafaa kwa miaka hiyo 55, kwa sababu bado pia ana mikopo kupitia SACCOS, ana vitu vingi hapa katikati anaweza akavifanya akaweza pia kumsaidia kujenga nyumba.
Kwa hiyo kwa miaka 55 nategemea kwamba huyu mtu atakuwa hizi shughuli za katikati zote alikuwa amekosa njia ya kufanya.
Amekosa njia, sasa tunasema okay fine, pension yako kopa nusu ukajenge nyumba. Na kama ukiangalia katika sheria, mwanachama anastaafu akiwa na miaka 55 kwa hiari na kwa miaka 60 kwa lazima. Na ndio maana ikawekwa hapa kwamba unaweza ukakopa pension yako, nusu ya pension yako kwenda kujenga nyumba ukiwa na miaka 55, kwa maana kwamba una qualify sasa kuwa pensionable, kwa sababu kabla ya hapo qualify kuwa pensionable, kwa sababu kigezo kimoja cha kuwa pensionable kama ni mfanyikazi lazima ustaafu kwa hiari ni miaka 55 au ustaafu kwa lazima miaka 60.
Lakini kimsingi kabisa mimi nafikiri mlegeze kamba hapo katika kuangalia na walika lingine nalo wafaidike katika swala hilo la mikopo ya swala ya nyumba.
Tulegeze kamba.
Nirejeshe kwako ndugu yangu hapo Leonard Makuli, na kama nilivyokujuza awali kwamba kama una chochote cha kuongeza unaweza kuuliza kisha ukaturejeshea huku akapata kujibu, kwa sababu unaona muhusika ana mengi zaidi ya kujibu, hasa mfuko wao kama mfuko mkongwe zaidi, nadhani majibu ni mengi toka kwao, hasa tukiangalia hizi changamoto na mapungufu mbalimbali ambayo yapo katika mifuko ya hifadhi za jamii. Nirejeshe kwako hapo Mwanza, ndugu yangu Leonard Makuli.
Asante Kamote, nimemwelewa dada yangu hapa, lakini pia maswali kwa kweli ni mengi na bahati mbaya yuko peke yake. Lakini mifuko pia ni mingi, tumezungumza na mifuko takriban 6. Atakuja baadaye kunijibu pengine kuhusiana na wao kama moja kati ya mifuko ya hifadhi za jamii, wanawabana vipi ama wanawasaidia vipi wateja wao kuhakikisha kuwa ile asilimia kutoka kwa waajiri inafika. Atanijibu baadaye hilo, lakini na basi nami niulize swali huku Mwanza, nimpelekee mgeni wangu hapo niliomuuliza kuhusiana na uhalisia, kwa maana ya kwamba tumesikia mengi kutoka kwa Amina akiwa pengine akisimama upande wa mifuko, kwa maana ya kuwakilisha pia wengine, lakini uhalisia tukianza na ile la mafao la kujitoa, ile la mkopo wa nyumba, tuanze nayo kwanza ngine
Ya, mimi kwanza kitu ambacho naweza nikakielezea uhalisia anaouzungumza ni lazima wale wateja wao au stakeholder kwanza waweze kudhibitisha na waweze kuona kwamba upo. Sasa tukiangalia stakeholder wengi sana wamekuwa wakicomplain kuhusiana na ule uhalisia ambao anauzungumza. Mathalan kwa mfano tuna hii tunaita Social Security Regulatory Authority SSRA, ambao hawa ni wadhibiti wa mifuko ya hifadhi ya jamii.
wadhibiti hao
Hawa kazi yao ni kuhakikisha kwamba hii mifuko inakuwa na taratibu ambazo zinafanana, hata kama hazitafanana per se, lakini at least iwe inaendana endana. Lakini sasa hapa tunaona kwamba hii mifuko imekuwa ikijitofautisha kutoka mfuko mmoja na mfuko mwingine.
tofautiana,
Kwa mfano tukiangalia kwa mfano Sumatra, tunajua kwamba basi labda daraja la kwanza nauli kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam itakuwa inafanana kwa makampuni yote.
yes,
Sasa mimi uhalisia ambao anauzungumza ninapata shida sana. Kwa mfano anazungumzia kwa mfano maternity. Maternity unaweza kukuta kwamba inatolewa na LAPF, lakini kwenye mifuko mingine haitolewi. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Lakini sasa hii maternity anakupa shilingi 500,000 inakuwa haina uhalisia. Shilingi 500,000 ni hela ndogo sana na haiwezi kumsaidia mwanachama. Lakini pia tunazungumzia hii issue ya elimu, na yenyewe unakuta kwamba wanatoa ni hela ndogo sana ambazo haziwezi zikamsaidia. Sasa tunakuja kwenye fao la kujitoa ambao hii fao la kujitoa yeye amesema kwamba ina mantiki, lakini pia ameona kwamba itawasaidia watumishi. Mathalan mtu umeanza kazi ukiwa na miaka 20 na ukaenda kwenye sekta binafsi ukafanya kazi kwa miaka 2. Kwa utakapofanya kazi kwa miaka 2 alafu ukaamua kwamba ile kazi labda kwa namna moja au nyingine maslahi yake ni madogo, ukaona kwamba basi nilipomaliza mkataba natakiwa niache. Kwa hiyo utalazimika tena usubiri ndani ya miaka 55, lakini bado wewe ni kijana mdogo. Kumbe zile hela ungeweza kuzipata baada ya ile miaka 2, ungeweza kufanya mambo mengine, unaweza kufanya ujasiriamali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposema kwamba unamtunzia pesa mtu mpaka miaka 55, Pesa ambayo haitazalisha faida na pesa ambayo atakuja kuipata wakati umri wake umeenda, mimi naona kwamba uhalisia unakuwa haupo kabisa. Lakini pia ili fao la kujitoa kwamba limelalamikiwa na stakeholders wengi sana, hawakubaliani nalo. Sasa wewe utawezaje kusema kwamba fao la kujitoa ni zuri wakati wateja wako hawakubaliani nalo? Kwa hiyo moja kwa moja anasema kwamba mifuko ya hifadhi ya jamii inakosa ule uhalisia kwa sababu haiwashirikishi wadau.
Wadau, tusalie hapa, tumezungumzia kuhusiana na SSRA na kwamba mifuko hii imekuwa na tofauti kubwa, kwa maana kwamba unaona pia mapungufu katika chombo hiki cha kudhibiti bila shaka.
Yeah.
Pengine wangewafanya nini wewe kama mtumishi kwamba SSRA wangefanya hiki na hiki na hiki na hiki, kwa maana kutengeneza ule tuseme kitu ambacho ni kimoja. Wazungumzie SSRA.
Mimi nadhani kwamba mamlaka ya udhibiti wa mifuko ya hifadhi ya jamii inatakiwa ihakikishe kwamba mifuko hii haitofautiani kwa kiwango hiki ambacho tunakiona. Mimi inatakiwa ifanane ili pia wanachama pia waweze kunufaika. Na itakapokuwa inafanana, nadhani kwamba itakuwa na manufaa kwa watumishi, kwa sababu kila mfuko sasa utakuwa unajitahidi kuona kwamba ni jinsi gani ambao unaweza ukawanufaisha wanachama wake. Kwa hiyo mamlaka, mimi nadhani kwamba na yenyewe haijafanya kazi yake ipasavyo pia. Yeah.
Na hili la mkopo wa nyumba kwa ule umri ule unatazamaje?
Kwanza Mr. Leonard Mapuli, kumkopesha mtu nyumba kwenye miaka 55, kwanza hiyo nyumba ataishi kwa muda gani? Kwa sababu tunapokuwa tunazungumzia maisha, mtu unatakiwa ufurahie maisha. Sasa unakopeshwa nyumba ukiwa na miaka 55, lakini kwa muda wote ambao umekuwa ukifanya kazi, mathalan umepanga chumba kimoja, kwa sababu huna uwezo wa kupanga nyumba nzima, kwa sababu nyumba kuipanga, kwa mfano kwa miji hii mikubwa kama Mwanza na Dar es Salaam, nyumba ambayo ni full, ambayo ni family house, utaipanga kwa mwaka kwa shilingi milioni 3, milioni 4. Sasa mimi nadhani kwamba hapa kinachotakiwa ni kwamba huyu mwanachama ampatie hela za mkopo wa nyumba akiwa bado ana nguvu, ili aweze kufurahia maisha na aweze kuitunza familia vizuri, kuliko kuja kumkopesha nyumba uzeeni ambayo itakuwa haina maslahi kwake na haitaweza kumsaidia, kwa sababu muda wote huwa amehangaika na chumba kimoja, kwa sababu uwezo wa kupanga nyumba kubwa hana, kwa sababu mishahara ni midogo. Lakini pia unakwenda kumkopesha mkopo wa nyumba, condition unamwambia kwamba ni lazima awe na kiwanja. Mimi nadhani kwamba kitu kinachotakiwa kianze kwanza, mtafutie kiwanja kwanza. Ukishamtafutia kiwanja ndio mkopeshe nyumba. Lakini sasa ile condition inakuwa kwamba ni lazima awe na kiwanja. Lakini viwanja vyenyewe ni expensive. Kiwanja ambacho kiko sehemu nzuri ni expensive. Unaweza kukuta kwanza kiwanja ni shilingi milioni 10, milioni 15. Sasa huyu mwanachama hizo hela za kununulia kiwanja, kadri siku inazidi kupanda thamani, hela ya kununulia kiwanja ataitoa wapi?
Na kadri siku zinazidi kwenda ardhi inapanda thamani.
Kwa hiyo unakuta kwamba hiyo condition hata watu ambao wanaweza wakakizi yale matakwa, ili ni kukopesha hela ya nyumba ni lazima uwe na kiwanja, ni wachache, kwa sababu wenye viwanja ni wangapi?
Nakushukuru sana. Bila shaka Kamote, majibu mengi atakuwa nayo dada yangu hapo Amina. Pengine tukiangalia muda unazidi kwenda kweli, nikupatie robo saa kwa maana ya kwenda kuhitimisha, nami basi utaniachia robo saa kwa maana ya kuhitimisha. Lakini nakuja na hilo ambalo nilikuwa nimeuliza mwanzo kwa dada yangu hapo Amina Kassim, hili la waajiri kuto kuchangia kiasi cha pesa ambacho ni makubaliano baina ya waajiri, baina ya wafanyakazi wao, ili ninyi kama mmoja kati ya mifuko hifadhi, tena mfuko mkongwe miaka 70 sio mchezo, mnawasaidia vipi wateja wenu ambao wanakutana na magumu haya kutoka kwa waajiri?
Nikushukuru kwa mara nyingine tena ndugu yangu Leonard Mapuli, mwenzangu hapo katika studio zetu za Ilemela Mwanza, na nikusalimu kama ndo kwanza ndugu mtazamaji unajiunga na televisheni yako. Kipindi hewani ni Tuongee Asubuhi, na leo tunanyambua na kuchambua haswa katika kuangalia swala zima la uchumi linavyomgusa mwananchi, tukiangazia katika mapungufu yaliyopo katika hifadhi za jamii, katika mifuko hii ya hifadhi za jamii. Na tunaye hapa meneja wa kanda ya Dar es Salaam kutoka mfuko mmoja wapo wa hifadhi za jamii, mfuko LAPF. Umelisikia swali dada yangu, dada Amina. Kimsingi kabisa swali limeshaulizwa hata katika mitandao na wananchi mbalimbali wamekuwa wakiuliza waajiri kutotimiza ile akidi yao ambao wamekubaliana na waajiriwa wao katika kukata ile nani. Nyinyi kwa upande wenu mshakutana na jambo kama hili na Mnaishughulikia?
Okay. Ni swali zuri. Kwanza ningependa kuwaambia watazamaji na wadau wote wa sekta ya hifadhi ya jamii, kwenye swala zima la michango lazima kuwe kuna utatu. Mwajiri atimize wajibu wake, mfuko nao utimize wajibu wake, kwa sababu kisha mwandikisha mwanachama lazima pia kusanye huo mchango, na huo mchango kisha kusanya sasa ndio uwekeze ili uweze kuja kumlipa anapokuja kustaafu, atakapokuwa anahitaji lile fao. Lakini pia tatu, mwanachama naye anatakiwa na yeye awe anafuatilia michango yake, kwamba mchango ule umefika, na anafuatiliaje kwa kuangalia statement yake, aidha kwa kuomba kwenye mfuko husika, au kama sisi sasa hivi anaweza akaingia katika mtandao na kuangalia michango yake kama imewasilishwa kwa namna ile ambayo amekubaliana na mwajiri wake. Kwanza hapo tukubaliane kuwe kuna utatu, kila mmoja awe anafanya kazi yake. Lakini la pili, sisi mfuko tumepewa kwa sheria yetu, tuna dhamana ya kukusanya huo mfuko, na tuna sheria kabisa kwamba kama mwajiri hato kuleta yale makato kwa wakati, tunatakiwa tufanye nini? Tumeruhusiwa mpaka kumpeleka huyo mwajiri mahakamani. Tumeruhusiwa kumchaji penalty. Mwajiri akichelewa anachajiwa penalty kubwa tu 5% na ni compounded kama amechelewa kupeleka hiyo michango. Lakini pia vile vile sisi kama mfuko tumejipangaje kutatua hilo tatizo, kwa sababu binadamu ni binadamu na hao waajiri ni binadamu, tuna mapungufu. Tunafanya inspection kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu tunafanya inspection katika mwajiri husika, kwamba huyu bwana ameleta michango yake. Kuna zile za taarifa za kila mwezi, tukishapanga, tukishatuma ile michango, tunafanya reconciliation, tunaona mwajiri huyu hajaleta michango. Kwa hiyo tunamfuatilia, tunamwandikia demand notice. Kwa hiyo tunafanya utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba hawa wanachama wetu michango yao inafika kwa wakati.
Kimsingi kabisa ninavyofahamu mimi kwenye ile utatu, mara nyingi sana hii nafasi ya tatu ya huyu ambaye siku zote anakuwa mdai, huyu mwajiriwa siku zote ndio anakuwa active sana, na katika msingi huo inajenga taswira kwamba nyinyi kama mifuko mnakuwa na jukumu la kufanya kama sehemu ya kwanza ya utatu huo. Sasa hebu tujuze hata kwa takwimu, sio kutaja jina la mtu au jina la mwajiri, tujuze mmeshakutana na kesi hizi kwa tathmini yako labda mara ngapi kama meneja, na ulishughulika nazo vipi?
Kwa siku za nyuma, wakati ambapo hatukusanyi michango, hatuandikishi waajiri wa private sector, tulikuwa tunadili na watumishi wa serikali, halmashauri, ndio sisi tulikuwa wanachama wateja wetu wale. Kweli yalitokea hayo matatizo, wakurugenzi walikuwa hawaleti ile michango, lakini baadaye tukafanya assessment, na sasa walikuwa hawaleti kwa sababu ile michango ilikuwa inapelekwa moja kwa moja kwenye halmashauri. Baadaye serikali ikaamua sasa michango itatoka hazina moja kwa moja, makato yanakwenda LAPF. Kwa hiyo hayo matatizo tukamalizana nayo kabisa. Sasa hivi hakuna tena kesi kama hizo. Na sasa hivi katika halmashauri zote na taasisi zote za serikali wana mpango mzuri, wana loss on. Kwa hiyo mwajiri anapoajiriwa pale pale anawekewa kodi ya makato, kama kishachagua mfuko anataka kuchangia, michango inakuja moja kwa moja. Kwa hiyo hakuna hilo tatizo katika hizi taasisi za serikali na halmashauri zote. Katika private sector sasa, kwanza tunapenda wenyewe mara chache inaweza ikahappen mwajiri akachelewa, kwa sababu unakuta naye pengine anategemea yale makato kutoka kwa mtu mwingine ndio apate zile pesa aje alete yale makato. Kwa wakati huu sisi tumejikita sana katika private sector, matatizo ambayo tumekumbana nayo ni machache, sio tatizo kubwa, ni hatuoni kama ni tatizo kubwa. Kwa kweli waajiri wengi wanaleta michango yao vizuri, na hata kuna wengine kesho kutwa kama utakuja katika mkutano wetu tutawapa zawadi kwa kuleta makato yale vizuri. Kwa hiyo tatizo kwetu sio kubwa. Inawezekana katika mifuko mingine tatizo ni kubwa, lakini katika mfuko wetu kwa kweli bado hatujahisi kwamba ni tatizo.
Hebu tuzungukie hapa hapa kwa tarehe 23 na 24 nimeona kuna tangazo ambalo mshalitoa kuhusu mkutano wenu ambao utafanyika pale Arusha katika ukumbi wa kimataifa wa AICC.
Ndio. Ndio.
Hebu tujuze hapa, nini mnakuja nalo jipya? Nini tutegemee litatoa sasa majibu mapya kuhusu kupunguza hizi kero au changamoto? Mimi napenda kuziita changamoto za mfuko wa hifadhi za jamii.
Changamoto.
Kwa upande wenu mna kitu gani katika kusherehekea miaka 70? Na kitu gani kipya mnakuja nacho? Formula ni ipi mpya mnakuja nayo katika kupunguza hizi changamoto?
Kwanza kabisa katika kusherehekea miaka hii 70, dhima kabisa ya huu mkutano wa 7 wadau ni kusherehekea miaka 70 ya LAPF katika ukuaji na huduma bora kwa wanachama. Lakini zawadi kubwa ambayo tumekuja nayo mwaka huu katika mkutano huu wa wadau na kusherehekea hii miaka 70 ni kuleta zawadi ya fao la elimu kwa wanachama wetu. Hili, yani huu mkopo wa elimu kwa wanachama wetu, kwa sababu kilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wanachama wetu kwamba tusaidieni kwenye hili, tunashindwa. Kwa hiyo katika mambo ambayo ni mazuri kabisa yatakuwepo hapo, pamoja na kusherehekea miaka 70, ni Kutoa taarifa rasmi sasa ya fursa ya mkopo ya elimu kwa wanachama wetu. Lakini vile vile tunazindua logo yetu mpya, kwa sababu sasa tunatoka katika mfuko wa pension wa serikali za mitaa kwenda kwenye mfuko wa pension wa LAPF.
Kwa serikali ya mitaa.
Kwa hiyo rasmi tutazindua logo yetu hii mpya ambayo inaelezea ukuaji wa haraka wa mfuko, kwa sababu pia tumepewa zawadi mwaka jana kuwa kama tumetambuliwa rasmi kwamba ni mfuko ambao unakuwa kwa haraka ukicompare na mifuko mingine, na hii ni katika kutimiza ile dhima, yani dira ya shirika kwamba uwe mfuko unaopendwa na watu wote hapa Tanzania, na katika kulionyesha hilo, kulithibitisha hilo, kweli imeonekana LAPF ni mfuko ambao unakuwa kwa haraka na tumetambuliwa na tumepewa hiyo zawadi na Mheshimiwa Rais. Lakini katika huo mkutano tutakuwa na mambo mengi, mada mbalimbali ambazo zitajadiliwa, ambazo ni kuhusu historia yetu. Kwanza lazima watu wajue. Watu wanafikiri ni mfuko wa juzi tu, lakini ni mfuko wa siku nyingi sana. Kwa hiyo wataona pale mpaka act ya mwaka 1944 ambayo ilileta huu mfuko
Lakini sasa hivi naona kwenye mitandao mingi tunaona hati ya mwaka 2006 au ya sita nadhani.
ipo ya mwaka 1944 kwenye kumbukumbu kule ipo. Umeona? Kwa hiyo ni mfuko wa siku nyingi, watu wanachama wetu watauona na wadau wetu pia watauona. Lakini tutatoa taarifa ya tathmini ya mfuko, kwa sababu mfuko lazima ufanyiwe tathmini kwamba una afya kiasi gani, ili pia kuwapa uhakika wanachama kwamba mfuko wetu unaendelea vizuri. Kwa hiyo ile taarifa pale ya tathmini itatolewa. Lakini pia kutakuwa kuna mada ya mamlaka ya udhibiti na usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii itakuwepo pale, kwa sababu yeye ndo baba yetu anayeturegulate. Kwa hiyo lazima ataleta pale mada yake atueleze, pamoja na hayo mambo mengine ambayo watu wanayazungumzia sana. Yeye ndio atakuwa msemaji sahihi pale, atakuja kuzungumza. Lakini pia tutazungumzia mada ya shughuli za wanachama. Tutatoa pia taarifa ya fedha, kwa sababu kama wanachama na stakeholders wengine lazima wajue pia fedha zinakwendaje, kwa sababu ndio msingi mzima wa mafao yetu hapa. Lakini pia taarifa ya uwekezaji ambayo ndio watu wengi wanatuuliza hapa, tunawekeza vipi na tunanufaika vipi na mambo haya ya uwekezaji. Lakini pia taarifa ya fursa ya mikopo kwa wastaafu wetu, nao pia wataelezwa pale na mapendekezo yao pale watayaleta, kwa sababu pia mfuko ni sikivu. Hili fao la elimu tuliambiwa na wanachama, sio kwamba
Kwa muda gani mliambiwa? Maanake kuna tatizo moja hapo, mnaweza mkawa mmefikishiwa mapema, lakini respond ikachelewa sana.
Ni kama sio muda mrefu sana, kama kipindi cha miaka miwili tu. Lakini sasa ujue huwezi kuanzisha fao jipya, lazima ujihakikishe kwamba uko vizuri. Ukishalianzisha tu lazima ujiimplement. Kwa hiyo katika kufanya tathmini na nini na kuliandaa litakuwaje, tumechukua huu muda, tunashukuru Mungu tumeweza kuanza kulitoa na tumeshalizindua rasmi.
No, ndio imechukua huo muda. Naam.
Kwa hiyo wanachama wetu, stakeholders wote watarajia kutakuwa kuna mambo mazuri sana, lakini pia kuna hii mada ya kupanga uzazi kama namna nyingine ya kustaafu. Hatutaki tena mwanachama anafika miaka 60 ana mtoto wa nasari. Kwa sababu pia ili ustaafu vizuri lazima ujiandae vizuri. Sasa pia idadi ya watoto na namna utakavyowazaa wale watoto inaweza ikakusumbua kwenye kustaafu. Ukaona ile pension haitoshi. Kumbe pension haitoshi kwa sababu hukupanga vizuri mambo ya uzazi. Kwa hiyo pia hiyo mada itakuwepo na wanachama wetu wategemee kutakuwa kuna mambo mazuri sana, stakeholders wote, na tunatarajia.
Lakini kimsingi mnapoelekea katika mkutano wenu ambao mnaenda kudiscuss kwa ujumla kuhusu sekta yenu, sekta ya hifadhi ya mifuko ya jamii, hasa mkiangalizia upande wenu wa LAPF, naamini msingi mmoja wapo utakuwa ni kusikiliza maoni ya wadau wenu au wateja wenu katika mfuko, na kitu cha msingi zaidi katika kusikiliza maoni yao ni hakika kupata taarifa kutoka kwao. Na utaratibu gani wa kupata taarifa za wateja wenu au wanachama wenu ama watu wote ambao wanataka kuingia lakini wanasikia habari fulani kutoka nje ya mfuko wenu ambazo inawezekana zikawa nzuri au zikawa mbaya. Kwa utaratibu ambao mnao nyinyi, mna utaratibu gani wa kupokea maoni kwa sasa?
Tuna kwanza katika website yetu kuna kipengele ambacho unaweza ukaandika maoni yako. Kuna visanduku vya maoni. Na mkutano huu wale wawakilishi wote wanaokuja wanakuja kutuletea maoni, na katika kila mwaka tunafanya hii mkutano kuna maazimio. Maazimio ambayo yanakuwa yametokana na jinsi wale stakeholders wote walivyokubaliana na walivyotoa yale maoni yao. Na katika kitu ambacho kina moja hapo ambacho tutakifanya pale baada ya mkutano ni kuangalia yale maazimio ya mwaka jana tumeyatekeleza namna gani. Na ndio dhima kubwa ya huu mkutano. Ndio maana tunasema stakeholders wanashiriki wanachama, wanashiriki mifuko wenzetu, wanashiriki mifuko wenzetu ya nje, anashiriki regulator, wanashiriki waajiri wachangiaji, wanashiriki wanachama. Kwa hiyo kunakuwa na mchanganyiko wa stakeholders mbalimbali wa watu tofauti tofauti katika makundi tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata kitu kizuri. Na ndio maana ukiangalia mfuko kila siku unakwenda mbele, haturudi. Tulikuwa akiba tukawa pension. Tumekuwa pension sasa tunasema tumeingia kote kwenye private sector. Tumeingia kwenye private sector tulikuwa tuna mafao manne tunaongeza kila mwaka. Ile fao la maternity ilikuwa lina kama miaka 4 iliyopita. Tumekaa tena kidogo tumeleta fao la elimu. Hatujui kesho tutakuja na nini baada ya mkutano huu, lakini lengo ni kuboresha mafao kila Siku yawe mazuri ili mwanachama aone thamani halisi ya ule mchango wake.
Mimi nadhani katika dunia ambayo hata mashuleni siku hizi wanafundisha kwa njia ya TEHAMA, wameshaanza kuadapt mfumo huo. Kwa hali moja ama nyingine, swala la lugha lazima itakuja kuwa mkanganyo, hasa nikizungumzia katika website yenu natumia bado lugha ya Kiingereza. Ni ombi langu kupitia mkutano wenu kwamba lazima sasa muangalie hali halisia za wateja wenu walio wengi wanatumia lugha gani, ili ujumbe ama hata visanduku na nini, maoni ambayo wanatoa, ujumbe ambao mnaweka, taarifa ambazo mnaweka ziweze kuwafikia kwa urahisi zaidi. Lazima mliangalie swala la lugha.
Kwa moja ipo ya Kiswahili. Anayetumia Kiswahili atapata pale. Sema sasa vijana pia wengi Kiswahili kinasumbua. Hata wewe mwenyewe ukiingia katika website ya Kiswahili utaanza kuona pale sio vitu gani, utashindwa tu, utarudi huko kwenye Kiingereza.
Lakini ndio mwanzo wa kujifunza, ndio mwanzo wa kujifunza.
Lakini ipo.
Labda kabla tujasoma maoni ambayo tunaweza kupata mawili matatu ya kujibu kabla tujaaga kurejea kwa wenzetu pale Mwanza, mkutano huu sasa mnakuja na lipi jipya? Labda tumalizie hapo.
Jipya kama nilivyoeleza, hizo mada ambazo zitazungumzwa pale kwamba tunasherehekea kwanza miaka 70, ni jambo jema sana. Watu wengi wanafikiri kwamba mfuko wa LAPF ni wajuzi, especially katika hii sekta ya binafsi. Ukienda kufanya nani presentation wanafikiri ni mfuko wa juzi, lakini ni mfuko mkongwe. Sasa na kwa kupitia huu mkutano wa wadau ndio watu Watanzania wote watajua kwamba mfuko wa LAPF ni mfuko mkongwe na umekuwa kwa siku nyingi zaidi ya miaka 70 na umekuwa ukitoa huduma kwa public.
Dada Amina, nikushukuru sana kwa sasa, na ndugu mtazamaji, naomba nisome ujumbe wako kwa hatua ya pili na ya mwisho, na nikianzia moja kwa moja na ndugu yangu anaitwa Steven Peter Zehe. Steven Peter Zehe wa Songea. Hii mifuko ya hifadhi za jamii kwa sasa inaingiza faida nyingi. Nadhani ujumbe umeshasomwa, ni rejesho kwa wengine ambao ujumbe wao hujasomwa. Nimwangalie ndugu yangu Ali Kimonjo wa Dar es Salaam. Mimi ni mwanachama wa mfuko wa hifadhi fulani, sitaki kutaja jina la mfuko husika kwa sababu hatutapata majibu. Angalizo ya mifuko huo ina mapungufu, kwani hesabu za ukokotozi wake haujulikani, na cha kushangaza nasikia wanataka kupunguza mafao. Huu ni utata na tutakubali uchafu kama huu, sitaruhusu utokee kamwe kwetu, na jue hao watu wa hifadhi ya mifuko ya jamii. Asante sana, nadhani ni kithibitisho chake hicho ndugu yangu Ali Kimonyo, na kimsingi atatujibia kabla hatujaaga hapa, ni utaratibu gani kama mfuko wa hifadhi za jamii unaweza unawasiliana vipi katika kubadilisha taratibu na kanuni zake kwa kumfikia mteja na kumwelimisha mteja kabla hajabadilisha, mteja asiende akakuta tu formula zimebadilishwa bila kuwa na taarifa mahususi. Atatujibia baadaye. Dulanya Sebabili anasema mapungufu ninayoyaona ni namna mifuko hiyo inavyoendeshwa bila kuelimisha jamii ambao ndio wadau wakubwa. Naye anagusia huko huko. Ndugu yangu Adrian Heyela Adrian anasema sheria inataka makato yasizidi 10% kutoka kwa mwajiriwa na nyingine kwa mwajiri. Nini kinafanya makato kutokuwa stable ndani ya mwaka mara 5% mara 10% kwa mifuko? Na hisi ni ule utaratibu wa kutokuwa na utaratibu mahususi katika nani yake hiyo. Lakini amegusia mifuko ambayo nayo leo tumekosa wawakilishi wake hapa. Nadhani pindi muda utaporuhusu katika mada zetu zijazo tutawalika pia na tutahifadhi maswali haya kwa ajili ya kuweza kupata ufafanuzi wa kutosha. Labda kwa kumalizia kabisa, tulijibu ile la mshiriki wetu mmoja ambaye amegusia hapo, na mimi nikatoa ufafanuzi wake. Alafu kwa ujumla unatoa rai yako ya mwisho kwa Tanzania ili tuweze kupata dakika mbili za kuweza kurejesha kwa wenzetu Mwanza na Mwanza.
Kama nimeelewa vizuri, mshiriki wa kwanza alikuwa ameuliza kwa nini mafao wanasikia kwamba kuna mifuko mingine mafao yanapungua.
Yaani kimsingi ni mawasiliano.
Mawasiliano.
Yaani wakati unabadilisha formula zile utaratibu wa makato, kunakuwa na njia gani ambazo mnaweza kuwasiliana na wateja wenu au wadau wenu ili isitokee mteja akakuta makato yamebadilika tofauti na utaratibu ambao alikuwa akiufahamu awali. Ni utaratibu gani ambao
Makato ya 5 na 10%, 5 au 10%.
10%?
Okay.
Ni utaratibu gani ambao mnaweka kuwafikishia habari pindi tu mnapokuwa mnatengeneza formula au hizi taratibu mpya?
Sasa naona hapa kama tumechanganya mada. Kuna vitu viwili hapa ambavyo vinatakiwa kuzungumzwa. Kwanza kuna swala la vikokotoo, labda alikuwa anataka amesema Vikokotoo vinavyobadilika kuna mawasiliano yapi?
Kokoto. Mm.
Lakini suala la pili ni ile asilimia ya uchangiaji.
Sawa sawa.
Katika asilimia ya uchangiaji katika taasisi za serikali na serikali kwa ujumla, mwanachama anatakiwa ajichangie mwenyewe 5% na mwajiri ni asilimia 15, ambayo kwa jumla inakuwa asilimia 20 ndio tunayopokea. Lakini kwenye private sector ni makubaliano ya mwajiri na mwajiriwa. Kuna wengine wanasema 10-10, mwanachama atachangia asilimia 10, yani yule mwajiri, na mwajiriwa atachangia asilimia 10. Kwa hiyo jumla italeta asilimia 20. Na sisi katika mfuko wetu ndipo tunachokipokea 20%, na ile haiwezi kufluctuate kwamba sasa leo ameleta imekuja asilimia 10 au kesho 5, hapana. Itakuwa hivyo kwa sababu ndio wataiseti ile hivyo. Kwa hiyo hapa mara nyingi kunakuwa hakuna utata, na kama kutakuwa kuna utata, basi ni vizuri aende akaangalie kule unakoandaa payroll, na hii lazima itakuwa ni tatizo la kwenye private sector.
Mm. No.
Kule kidogo ndo kunakuwa kuna changes.
Acha.
Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimejibu vizuri. Lakini huku kwenye mawasiliano tunapobadilisha vikokotoo, labda nizungumzie kwa mfuko wangu, siwezi kusemea mifuko mingine.
Mm. Mm.
Sisi tulibadilisha kikokotoo kutoka kwenye kikokotoo, kwenye kutokuwa na kikokotoo kabisa, kwa sababu mfuko ulikuwa ni mfuko wa akiba, hakuna kikokotoo.
Ndio mahususi hapo. Mm. Mm.
Ukistaafu unatoa michango yako na ya mwajiri na asilimia kidogo iliyopatikana interest unalipwa, ambayo hayakuwa mafao mazuri. Mwaka 2005 sheria ikabadilika, tukawa sasa tunatumia kikokotoo ambacho sasa mafao yakawa makubwa sana. Kwa hiyo pale ukusikia kelele, nakuja kwenye hoja mawasiliano.
Sasa hoja nani yake anasema kwamba pale sasa anapokuja mawasiliano, mnapobadilisha zile sheria, mawasiliano mnatumia njia gani?
Ndio nasema through my experience na mfuko wangu, kwa sababu tulitoka katika hakuna kikokotoo tukaja kwenye kikokotoo tena kikokotoo kizuri, pale hakukuwa na shida.
Mm. Mm.
Tumewasiliana na wadau wetu, tumezungumza, wakafurahia.
Mm.
Kwa hiyo kikokotoo kilipotangazwa hakukuwa na kelele na wala hujawahi kusikia hiyo kelele, kwa sababu sasa mafao ni mazuri. Sasa kikokotoo kinapokuja kubadilishwa, kama kwa wakati huu ambapo maneno mengi yamesemwa na tumetangaziwa pia na mdhibiti, ambao pia sio vyema mimi kulizungumzia hapa kwa sababu baba ndio ana regulate, lakini kwa kawaida wanakuwa tayari wameshaongea na wadau wote, na mimi kwa ufahamu najua wameongea na wadau wote kuhusiana na hili, hawakukurupuka tu kusema kwamba tunapanga hivi.
Mm. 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 Ndio mhusika. No.
Mawasiliano yamefanyika. Sasa kwa kina kiasi gani kumshirikisha kila mtu, hapo ndio kwenye utata na siwezi kulisemea. Nafikiri huyu ambaye ameuliza hili swali tumkaribishe kwenye mkutano, regulator atakuwepo pale, atamuuliza haya maswali, ni kwa namna gani ambavyo mmewasiliana na wadau wote kuhakikisha na kukubaliana hivi vikokotoo, lakini kwa mimi nitashindwa kulijibia.
Mm. Nikushukuru sana kwa hilo, na sasa nikupe muda, mmefika leo hapa kama LAPF na mada ambayo tunazungumzia hapa ni mapungufu ya mifuko ya hifadhi za jamii, na nyinyi kama mkiwa wadau katika na mahususi katika sekta hii ya mifuko ya hifadhi za jamii, labda rai yako ni ipi ya mwisho kwa Watanzania?
Rai yangu ya kwanza ni waambie kama mfuko wa pension wa LAPF kwa miaka 70 ambapo tumekuwepo, na ukiangalia trend tumejaribu kuangalia mapungufu na kuyafanyia kazi. Ukiangalia historia yetu tulipotoka na tulipo sasa hivi ni tofauti, na kwa sababu tumekuwa wasikivu wa kusikiza yale mapungufu na kuyafanyia kazi, na tutaendelea kuyafanyia kazi ili mwanachama wetu aweze kufaidika vizuri. Lakini la mwisho ni watake Watanzania wote, wadau wote wa mfuko wa LAPF, tunawakaribisha katika mkutano wetu ambao utafanyika tarehe 23 na tarehe 24. Nafasi bado ziko wazi, wanaweza kuingia kwenye mtandao wetu na kuapply kwa ajili ya ushiriki. Na wale ambao tumeshawapelekea mialiko tunawapa rai kwamba wa confirm, kwa sababu tukishajua ile idadi vizuri ndio tutawaandalia mambo mazuri zaidi. Sababu tunajua tuna idadi hii, basi tuwaandalie mambo mazuri zaidi, na ninawakaribisha sana.
Basi mimi nikushukuru sana dada yangu, dada Amina, kwa ushiriki wako katika kipindi chetu hiki bora kabisa cha Tuongee Asubuhi siku hii mahususi kwa kuangazia na kusanjari katika nyanja ya kiuchumi na kisiasa. Kwa hapa Dar es Salaam nilikuwa naongoza majadiliano haya, naitwa Yusuf Kamote, na mgeni wangu kama nilivyotoka kujuza naitwa Amina Kassim, ni meneja wa LAPF kanda ya Dar es Salaam. Na kwa hapa hatuna la ziada, kwa unyenyekevu mkubwa sana kama ule nilofungua katika kwa hapa Dar es Salaam, ni kuage na ni tupe kijiti hiki kwa mwenzangu Leonard Mapuli kwa ajili ya kuweza kufunga kwa upande wao wa studio zetu za Afro Gomera Mwanza. Kwako Leonard Mapuli.
Naam, nakushukuru sana Yusuf Kamote pamoja na mgeni wetu hapo Amina Kassim. Karibu mara nyingine. Tumalizie. Mimi naitwa Leonard Boniface Mapuli, Dar es Salaam. Mwenzangu alikuwa ni Yusuf Kamote kutoka Tuongee Asubuhi Jumapili. Nasema tu kwa heri na siku njema.